Bwana asifiwe. Mnanitia moyo, nimeona tu masmile zinajitokeza tu, hata hakuna kung'ang'ana. Naona tu. Bwana asifiwe. Ni vizuri kukaaga uko tu bright hivi. Unajua unaweza kaaga hivi. Sasa hii mna look young in the presence of God. Bwana asifiwe sana. Nitakuja kukuonyesha siku moja mahali ambapo kuna watu wanapenda kutuambia nyinyi mnakuaga young, alafu kuna mahali Samson anaongeaga hiyo mambo, unakaa ukiwa young in his presence, wrapped in his goodness. Maandiko yanasemaga beauty eternal. Yaani sio beauty ya leo kesho imeanza kufade. You become beautiful as you continue to the glory of God. Tumeshiriki ushindi this far and we give God all the glory. Naitwa Pastor Munene na nimeokoka, Yesu ni Bwana na ninawapenda bure na tunashukuru Mungu. Tunataka kusikia neno la Bwana, kwa hivyo sitaki kusema mambo mengi. We are just blessed to have a woman of God with us, prophetess, na atatunenea. Karibu sana mtu wa Mungu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kasauti kidogo. Haleluya. Hapo iko chonjo. Bwana asifiwe. Nisalimie hivi kwa jina la Yesu. Aki tunawapenda, tunawamiss. Hebu ufanye hivi unihug. Hebu ni hug. Amen. Nimesikia vizuri. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo. Bwana amekuwa mwema kwetu, amekuwa furaha na nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru kwa sababu ya uhai na kipawa cha wokovu asubuhi ya leo, hata kutupenda, kututoa Nakuru, kutuleta mahali hapa Emali, si jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninashukuru Mungu. Tumepatiwa salamu asubuhi na mama na Reverend Mathias, akasema tuzilete. Sasa simama tupokee salamu za wazazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, chukua salamu za baba na mama asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Wameniambia ya kwamba niwaambie ya kwamba kumekuwa salama mahali pale mwingi. Mungu ameendelea kuwashindania. Vita hazijakuwa rahisi, lakini Bwana kila siku ameendelea kuwapatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukiwa mahali hapa, kwa sababu we are partakers of that, moyo yetu inasikia furaha na kumshangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ameniambia niwaambie ya kwamba wamekula chakula mlichowapatia na wameshiba. Bwana si ufurahi tu. Yaani ulitoa kakitu kako hivi, hata kama vile kalikuwa, hata kama kalikuwa ka 50, ulikuwa unasikia aibu kutoa, unakafinya, unakafinya, unakafinya ukileta kwa kikapu. Lakini hiyo ka 50 kalinunua kitunguu. Bwana asifiwe. Na hakuna chakula inaweza pikwa bila kitunguu. Kwanza kitunguu ndio inaanzaga ikiwa na mafuta, alafu kitunguu. So 50 yako ndio ilianzia kabla huyo ya nyama. Bwana asifiwe. So wameniambia niwaambie ya kwamba wamefurahia, wamekula, wameshiba. Maombi yenu inafanya kazi mahali pale. Wako na mioyo ya shukurani na watamaliza mkutano leo na wataondoka leo. So tutaendelea kuwashikilia wawe na safari njema, si ndio? Hakuna kuachilia. Mahali ambapo umeshikilia uendelee kusukuma mpaka tuwaone wameingia Emali. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimefurahi kwa sababu yenu, si kawaida. Yaani wazazi wameenda, alafu mnasikia kuna watu mtutu wengine huko, tumetoka Nakuru tumekuja huku, alafu mnakuja. Hey, si kawaida. Jipigie makofi yale mazuri katika jina la Yesu Kristo. Tunafurahi, mioyo yetu ina shukurani. Nataka kushukuru my spiritual father Bishop Mwando kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipatia kuja. Tunaacha church Nakuru, tunakuja hapa, tunakaa karibu wiki mzima. Nataka kumshukuru sana. Bwana asifiwe. Yeye hakuwa, kulikuwa na conference ya dini yetu Kitale, walikuwa mahali pale, na unajua sasa sisi ndio foot soldiers, tungebaki church, lakini akatupatia ruhusa ya kuja Emali. Simpigie baba yangu makofi pamoja na Reverend Maina katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza chukua viketi vyetu sasa, tusikize neno la Bwana. Haleluya.
Na neno ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu, na neno ya dhimu ya leo inasema, whose spirit do you carry? Unabeba roho ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Juzi wale ambao na msininyamazie tafadhali. Wale ambao tulikuwa hapa juzi, tulikuwa tunasema ya kwamba moyo wa Mungu saa hii umetoka uko nje kwa vizazi, kwa sababu saa hii watu wake, naamini ya kwamba katika mawazo na moyo wa Mungu kuna kuwaga kumejaa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afikiriagi mambo ya ng'ombe na mbuzi na kondoo na kuku, anafikiriaga mwanadamu, vile mwanadamu atamsaidia, atamuinua, atamtengeneza afanyike vile ambavyo yeye anataka, kwa sababu anajua katika moyo wake na mawazo yake ya kwamba siku moja kutakuwa na umilele. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anakuwaga na hiyo shughuli ya kuja na ili aweze kututayarisha, atuandae na ili siku moja tukaishi na yeye. So moyo wa Bwana umeshatoka majira haya, na ili akaweze kusaidia mwanadamu, akaweza kusaidia kizazi, akitengeneze, akifanya. Si mapenzi ya Bwana wakati tunapitia mambo magumu. Bwana asifiwe. Wakati unatafuta nguo unakosa, wakati unatafuta chakula unakosa, wakati unafikiria vile watoto wanasoma na hauna huo uwezo unasumbuka, Mungu si furaha yake. Lakini ni nini inafanyaga tusipate hizo vitu? Ni wakati tumeondoka katika mapenzi ya Bwana, wakati tumeondokea makusudi ya Bwana, hapo ndio unakutaga ya kwamba tunaanza kuteseka. So moyo wa Bwana umetoka na ili uje uweze kutusaidia turudi. Bwana asifiwe. Tufanye mapenzi ya Bwana na ili tusije tukateseka. So nimekuja kusema wewe unabeba roho wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Numbers chapter 11. Tutasoma Numbers chapter 11. Numbers chapter 11 verse 16. Media tukimbie kidogo. Numbers 11. Ama hatuna. Numbers 11 verse 16 nasema, so the Lord said to Moses, gather to me 70 men of the elders of Israel, whom you know to be the elders of the people and officers over them. Bring them to the tabernacle of meeting, that they may stand there with you. Then I will come down and talk with you there. I will take of the spirit that is upon you and will put the same upon them, and they shall bear the burden of the people with you, that you may not bear it yourself alone. Hebu tuende verse 8. Then you shall say to the people, consecrate yourselves for tomorrow, and you shall eat. Wacha tufike hapo verse 17. Rudi verse 17. Then I will come down and talk with you there. I will take of the spirit that is upon you and will put the same upon them, and they shall bear the burden of the people with you, that you may not bear it yourself alone. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru na kukuinua asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya kutupenda Bwana. Asante kwa sababu ya mawazo ambayo uko nayo pamoja na maisha yetu. Tunakushukuru na kusema ni asante. Umetuleta katika nyumba hii ambayo imeitanishwa na jina lako, na ili uweze kunena na maisha yetu asubuhi ya leo. Tunajitoa Bwana kama dhabihu zilizo hai, tukitubu kila dhambi na makosa, tukiomba ya kwamba Bwana ukaweze kunena pamoja na sisi. Tunafungua mioyo yetu kwako, na ili usemezane na maisha yetu kadri na moyo wako ulivyo, katika jina la Yesu. Tuomba Roho wako Mtakatifu akachukue usukani katika usemi, Akachukue usukani Bwana, hata katika mafunuo, katika jina la Yesu. Nazo sifa na utukufu na heshima zitakurudia. Naomba ya kwamba kila mmoja wetu Bwana ambaye ameingia mahali hapa hata toka vile alivyoingia, kwa sababu utakuwa umeshakwisha kuhudumia mioyo yetu na utakutana na hoja za mioyo yetu, na ili Bwana tukaweze kukuletea utukufu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Hii neno ambalo tumesoma, Numbers chapter 11, wana wa Israeli walikuwa wameshakwisha toka Misri na walikuwa sasa wameanza safari, lakini wakiwa wameanza safari, wakiwa huko jangwani wanasafiri, walikuwa wanaenda wakikaa, walikuwa wanaongozagwa na wingu. So na naamini hilo wingu lilikuwa Roho Mtakatifu. So wangefika mahali, naamini Mungu alikuwa pia anawapatia pumziko, wanapumzika. So wangepiga kambi mahali. So siku hiyo wakawa wamepiga kambi na wamekaa mahali pale, wakaanza kunungunika. Hakuna malenge ya kukula, hakuna watermelon, hakuna vitunguu, hakuna vitunguu saumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia hapo juu chapter 11. So wakawa wakipiga kelele na kazi ikawa ngumu kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa, unajua alikuwa anawaongozaga akiwa peke yake. Haleluya. Sasa hii kazi ikakuwa ngumu mpaka ikafika mahali Musa anauliza Mungu, kwani hawa watu ulinipatia ni mimi niliwazaa? Kwa sababu ya vile walikuwa wamesumbua Musa. So Mungu akamwambia Musa, fanya hivi, ndio hii kazi iwe rahisi, nitafutie watu 70 niweze kugawa roho ambaye yako ndani yako, ni mwage ndani yao, na ili waweze kukusaidia hata kufanya kesi, kwa sababu watu wakiwa pamoja si makesi inakuwaga mingi, kukanyagana inakuwaga kwingi, kusumbuana, chuki, mambo mengi yalikuwa katika ile kambi. So Mungu akamwambia Musa, fanya hivi, toka tafuta watu 70 ili niweze kumgawa roho kutoka ndani yako, niweze kuwapachika, na nikiwapachika wataweza kukusaidia kuongoza hawa watu wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa, Mungu, maandiko inasema ya kwamba akatafuta watu 70. Hawa watu 70 ambao walitafutwa hawakuwa watu hivi hivi. Bwana asifiwe. Hawakuwa watu tu wanalala. Watu wakienda morning glory hao wamelala. Watu wakienda lunch hao wamelala. Watu wakikuja jioni maombi hao hawaonekani. Walikuwa watu ambao walikuwa wameshakwisha kujionyesha ya kwamba wanaweza hiyo kazi. Walikuwa men that proved themselves ya kwamba ni watu ambao ni viongozi. Bwana asifiwe. So wakachukuliwa wakawekwa kwa hema, na Musa akawa katikati yao. So akiwa miongoni mwao, Mungu akashuka akatoa roho ya Musa akaichukua akagawia watu 70. Hiyo roho ambayo iligawiwa watu 70, kile Musa angefanya walistahili wakifanye vivyo hivyo pasipo kupungukiwa. Kama Musa, kwa sababu alikuwa nabii, maandiko inasema hiyo roho wakati iliingia ndani yao wakaanza kutabiri. Na ukiendelea kusoma utasikia ya kwamba hata huko nje kulikuwa na watu wawili, kwa sababu Mungu alikuwa amepeana hesabu ya watu 70. So kulikuwa na wengine wawili ambao walikuwa wameshakwisha kujiposition, pia walikuwa huko nje. Maandiko inasema huyu roho wa Musa alipogaiwa watu 70, pia wale hiyo roho ikaingia ndani yao. Kwa nini iliingia ndani yao? Ni kwa sababu they had positioned themselves. Bwana asifiwe. So wakiwa huko wakaanza kutabiri pia. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema after that hawakutabiri tena. Kwa nini hawakutabiri tena? Na hiyo roho Ilitoka kwa Musa ikaingia ndani yao. So kwa sababu hiyo roho ilitoka ikaingia, walistahili kuwa manabii kwa sababu Musa alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini after that hawakutabiri tena. Nimekuja kusema mchana wa leo ya kwamba tunabeba Roho Mtakatifu. Roho wa Baba ambaye ni Mungu wetu alimtoa, kwa sababu wakati Yesu alikuja akakaa katika ulimwengu, ilifika wakati Yesu akaondoka akarudi kwao. So Mungu akaona ya kwamba si vema niache hawa watu hivyo, wacha niwatumie msaidizi. Roho Mtakatifu alikuwa anakaa mbinguni, lakini wakati Yesu alienda, Mungu akasema si vema niwawache kama watoto yatima, wacha niwaachie Roho wangu msaidizi. Na ndiposa nimekuja kukuuliza, kwa sababu tulipookoka kuna huyo Roho Mtakatifu aliwachiliwa na Baba akaingia ndani ya maisha yetu. Huyu Roho ndiye hulia ndani yetu, Abba Father. Huyo ndiye hutusaidia kuomba. Maandiko yanasema hatujui jinsi tupasavyo kuomba, tunastahili kusaidiwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye hujua moyo wa Baba jinsi ulivyo. Lakini hata wakati tuliokoka na tukajazwa Roho Mtakatifu, we have neglected the Spirit of God. Tunaishi kama watu wa kawaida. Kwa nini hakuna miujiza inatendeka miongoni mwetu? Kwa nini vitu hazisongi? Kwa nini maisha yetu yamebakia tu maisha hivyo, tunasumbuka na tuko na msaidizi? Ni kwa sababu hatujakubali kumhusisha msaidizi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia juzi wale, ukinikaribia mimi napeaga watu tu ushuhuda twangu na mtembeo wangu na Mungu na kusaidia ndio na wewe uweze kuinuka. Nilikuwa naambia wale tulikuwa na wao juzi, nikawaambia ya kwamba mimi huwa siajiri house girl kwangu. Bwana asifiwe. Mimi ndio hujifanyia kazi zangu. Kama ni kufua, siletagi mtu mama fua anifulie. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watu wamebebana na maroho. So napenda kujifulia nguo zangu, ndio kama nitaambukiza roho ambayo mimi nimebeba. So naitaka Roho Mtakatifu. Wakati niligundua Roho Mtakatifu ni msaidizi, namuitaga hata nguo zikiwa nyingi. Nilikuwa naambia my sister Faith, namwambia Roho Mtakatifu, sasa naenda kufua, kuja tukafue. So unakuta hizo nguo hata kana kwamba ni nyingi, utazifua kwa dakika chache na hautachoka, kwa sababu umehusisha msaidizi kwa kila jambo ambalo mimi hulifanya. Ni kuosha vyombo, namuitaga namwambia twende kwa sink tukaoshe vyombo. Kama ni kuhubiri mahubiri kama haya, nimemwambia Roho Mtakatifu, wakati umefika wa kuhubiri, kuja tukahubiri, kwa sababu yeye ni Roho na hawezi kuja peke yake. Namwambiaga kuja nikupeleke, utumie mwili wangu, utumie kinywa changu, unitumie kufikia mioyo kama vile Baba anataka. Mimi siwezi jua kile ambacho mnahitaji. Bwana asifiwe. Pasipo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye huingia na kupenyeza moyo wa Baba na kutuletea kile moyo wa Baba unataka. So lazima tushikamane na Roho Mtakatifu kama tutataka kufanya kazi majira haya na kumpendeza Bwana na kufanya kile Bwana anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie 1 Samuel 17 verse 55. Hawa watu ambao Musa alichagua walikuwa wamejijua, walikuwa wamejua hao si watu wa kawaida.
They had positioned themselves. 1 Samuel 17:55 inasema, when Saul saw David going out against the Philistine, he said to Abner, the commander of the army, Abner, whose son is this youth? And Abner said, as your soul lives, O king, I don't know. So the king said, inquire whose son this young man is. Then as David returned from the slaughter of the Philistine, Abner took him and brought him before Saul with the head of the Philistine in his hand. And Saul said to him, whose son are you, young man? So David answered, I am the son of your servant Jesse, the Bethlehemite. Bwana asifiwe. Huyu ni David. David alikuwa tu kijana wa Jesse. Alikuwa the eighth born wa Jesse. So katikati ya ndugu za David, akina Abner, kina Shama, kina Abinadab, hao watu ndugu za David walikuwa watu wakubwa, miili yao ilikuwa mikubwa, watu warefu. So hao walikuwa wamechukuliwa wakapelekwa kwa jeshi la Saul, wakasaidiwa kufanya, yani kufanyika askari, tuseme askari ama wanajeshi wa kikosi cha Saul. Lakini Daudi, kwa sababu kalikuwa katoto kadogo, wakimwangalia na macho ya kiasilia hawakuona kana kwamba anaweza kuwa na msaada wowote. So wakamchukua wakampeleka awe akilisha kondoo. So unaona Daudi kila asubuhi angeamka na kuchukua kondoo. Naamini hata hakuwa na mavazi kwa sababu hakuwa mtu wa maana. So naamini alikuwa ametengenezewa kangozi, alikuwa anavaa na anachukua pondo lake, anaweka maji na kamkate na tuchakula na kijiti, anaambiwa toka ukalishe kondoo. So Daudi akajielewa, akajijua, akajua hata kana kwamba sijaingia kwa kundi la kupigania Saul vita, mimi nitajiposition, nitakunywa roho wa baba yangu. Roho wa Mungu akashuka juu ya maisha yake, akaendelea hata wakati alikuwa pale, akajiposition, hakujiona chini hata kana kwamba analisha kondoo. Bwana asifiwe. Akaposition maisha yake. Ni kweli nitaangalia hizi kondoo, lakini nakataa kuwa mtu wa kawaida. Akaendelea kujichochea, akachochea imani yake, akachochea mtu wake wa ndani, nguvu za ndani zake akazichochea katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini alikuwa anasoma maandiko huko. Bwana asifiwe. Si tunaona mpaka ameandika Zaburi, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. So huko nyikani hakukaa tu, alikuwa anaimba tu wimbo akimbia kondoo. So naamini nikifikiria na mawazo yangu, alikuwa amechukua hawa kondoo ni kama wanadamu, alikuwa anawahubiriaga. Bwana asifiwe. Akachochea mtu wa ndani mpaka siku moja maandiko inasema ya kwamba akaja dubu akitaka kuchukua kondoo wa baba. Daudi akashika ule dubu akamrarua akamaliza. Akaja simba. Daudi kwa sababu alikuwa amechochea nguvu za ndani, akashika yule simba akamrarua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Ya kwamba maisha ambayo tunaishi, usiishi kama mtu wa kawaida. Mara nyingi nimewaambia katika nyumba hii ya kwamba mara nyingi sikuwa nimefika mahali ambapo nimefika saa hii. Chakula kilikuwa shida, mavazi yalikuwa shida, yaani vitu vilikuwa zinasongamana, lakini sikukubali hiyo hali niweke chini. Niliendelea kujichochea katika Bwana, nikimwambia Bwana, najua siku moja utanitokea na mambo yatabadilika. Sikukubali kukaa chini hapo na kujihurumia. Shida ambayo tuko nayo ni kujihurumia.
Na tuko na Roho Mtakatifu. Napenda kusema kila kitu ambacho kinafanyika kwa maisha yangu, I take it positive. Anasifiwe. Nachukuaga positive. Nasema Bwana, kwa nini sina kitu fulani? Naichukua positive. Nasema umeninyima kwa sababu si wakati huu nastahili kuwa na hicho kitu. Lakini sisi tumeendelea kukaa kwa kambi, complaining and murmuring. Na Bwana anajua nikikupatia hiyo kitu saa hii, Mrs. Peter, sitakuona church tena. So anatakaga build muscles zetu ya kwamba hata wakati hicho kitu kitakuja hakitakuondoa kwa wema wa Bwana. Anasifiwe. Kuna mtu saa hii, for example, nitumie kwa ile kiwango ya chini kabisa. Kuna mtu saa hii kwake kukikuwa na sausage na mkate na kachai kamaziwa na biashara inaenda vizuri, watoto wako shule vizuri, huyo mtu hatutamuona. So Mungu anakunyima mikate, starehe, ndio uweze kuendelea kumtafuta. Kama Bwana hangenisikia hizo vitu wakati huo, saa hii singekuwa hapa nikiwahubiria. Alikuwa a build muscles zangu, ndio wakati ataleta hizo vitu, hata hiyo chai nitaiacha kwa meza, kwa sababu wakati wa kuhubiri umefika. Anasifiwe. Sitachotwa na chai. Imagine saa hii, for example, mnaimba mnaimba, mnangoja Pastor Mary akuje kuhubiri, na niko pale kwa ofisi napambana na machai. So Mungu huwa ana build muscles ya mtu, anakutengeneza mpaka hizo vitu zisiwe na nguvu juu ya maisha yako. Nilijifunza kitu moja one day tukiwa na Pastor Munene, kwa sababu ya mapito tulikuwa tumekwisha pitia. Siku moja tukaambiana ndio fedha isije ikatutoa katika wema wa Bwana. Tukachukua noti kila mtu yake. By that time hakukuwa na noti 1000, kulikuwa na noti ya 500, ile ambayo ilikuwa sijui na blue na pink hivi, naikumbuka before ibadilishwe hii yenye iko sahi. So tukachukua hizo pesa tukaziweka chini, tukazikanyaga, tukaziambia, ewe fedha ya Kenya, hakuna siku utatutawala, ni sisi tutakutawala, kwa sababu tulijua katika muondoko ambao tunaondoka na Bwana kuna siku fedha zitakuwa nyingi. So hizo fedha tukaziongeresha, hata wakati zitakuja katika maisha yetu hazitatuondoa katika wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unastahili kushika vitu. Kwanza sisi wa mama tunataka kuwa wa smart, si ndio? Si ni ukweli? Unastahili unashika hiyo kichwa, unaiambia hata wakati utashukwa nywele expensive, haitanisumbua, haitanitoa kwa wema wa Bwana. Unashika vipuli vya masikio, unashika bangles na mapete, unashika nguo zako, unaambia mwili na kusalimisha ya kwamba hata wakati utavaa vizuri hautaniondoa kwa wema wa Bwana. So Daudi alikuwa ameshakwisha kujieka muscles. So siku moja Daudi anatumwa na baba yake Jesse, enda uangalie ndugu zako vitani na uwapelekee mkate. Kufika mahali pale, maandiko inasema wakati alikuta kina ndugu zake Abinadabu, akakuta Shama, akakuta ndugu yake Eliab, wakamuuliza, umeleta kimbelembele hapa, umeacha kondoo na nani? Bwana asifiwe. Akaona hawa hawaelewi, wakasukumana mpaka akafika kwa Saul, akaulizwa, whose son are you? Bwana asifiwe. Sauli akaanza kumdhihaki, ati you are just a boy, a young boy, a young boy mwenye ameishi nyikani akibuild muscles. Bwana asifiwe. Daudi, Sauli akaachilia mockery, akaachilia dhihaka.
Wewe ni kijana tu. Lakini kwa sababu alikuwa ameshakwisha kujifanyia kazi, alikuwa ameshakwisha kujua roho ambaye ninatembea na yeye, roho ambaye yuko ndani yangu si wa kushindwa, kwa sababu wakati ule nilikuwa nyikani alinisaidia kuangusha dubu, aliniangusha kuangusha simba, alinisaidia hata leo kwa huyu Mfilisti ambaye anasimamana na wana wa Israeli na kuwadhihaki, hata huyo roho ambaye yuko ndani yangu atanisaidia kumleta chini. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshakwisha jua, alikuwa ametest huyo roho ambaye anafanyaga kazi ndani yake. Ifike mahali, wacha nikuambie, huyo Roho Mtakatifu mujaribu, si mara moja ama mbili ama tatu. Nimejaribu huyu roho ambaye anakuaga ndani yangu. Siku moja, sijui kama nishatoa huo ushuhuda hapa, tukawa mume wangu amechukuliwa, sisi tunaendaga kama mapacha. Wakati Mungu ananiingisha jangwa, pia anachukuaga Pastor Munene anamuingisha jangwa. So that time mimi nikabaki, nilikuwa nafanya kazi hospitalini medical kwetu Nakuru. So Mungu akachukua Pastor Munene akampeleka Kapsabet, huko ndani kwa Wanandi, huko kwa Wakalenjin. So na mimi nikabaki Nakuru. Nikiwa pale Nakuru, Bwana akaniambia nataka kukupeleka shule, na hakupitisha hapo. Nikafurahia, nikasema sasa Bwana anataka kunichukua, sasa nitasoma, nitafanya kazi vizuri. By that time nilikuwa nafanya theater, so nilifikiria Bwana anataka anipeleke at least niingie kwa kiwango cha kadaktari. Kumbe haikuwa hivyo. Shule ya Mungu ni mapito. Nikaingizwa kwa jangwa, nikapitia, mume wangu naye akapitia Kapsabet. Hata pesa ya kuja nyumbani hangepata. Alikuwa anafanya kazi na ni hospitali, lakini mshahara ikifika anaambiwa wewe hukufanya kazi. Imagine, kuna mshahara. Kiberiti by that time ilikuwa inatoka sumuni. Nikapitia hiyo sumuni, nilikuwa na fast 3 days nipate sumuni ya kiberiti, na niko job, nilikuwa nafanya kazi. Ikifika siku ya kwenda kuchukua mshahara, niko kwa laini ya mshahara, nasikia mtu ananiguza huku nyuma, nikiangalia naona sioni mtu. Nauliza mwenye tuko naye, namuuliza umeniguza? Ananiambia hapana, sijakuguza Mary, sijakuguza. So nasikia sauti kiniambia ukichukua hiyo mshahara uweke yote kwa bahasha, upeleke church, kuna mkutano inaandaliwa. Nachukua ile pesa naweka kwa bahasha, naenda napelekea mchungaji, namwambia Bwana amenituma nilete hizi pesa utengeneze mkutano. So ningetoka hiyo ofisi ya kanisani ningelia. Lakini siku moja nikasema hey, ama sikuwagi nomo ama nakuwaga wazimu. So nikaenda kwa nyumba, nikasema nitapima huyu roho. Nikaenda kuna sisi kwa nyumba kuna mahali kwa kabati tunaekaga pesa. Ukitaka kuenda mahali ndio watoto wakuje wasisumbuke, kuna mahali tumeposition pa kuwekelea pesa. So wakikuja wakikosa chochote, hapo ndio watachukua pesa waende watafute chakula. So nikaambia Roho Mtakatifu, unaona hizi sahani tunaekaa kwa kabati kwa sahani fulani. Nikamwambia hii sahani ndio tunaekeleaga pesa, na ninaenda kulala, asubuhi tukute pesa ya kufanya shughuli. Na sisi tukaomba na watoto wangu tukaenda kulala. Tulipoenda kulala asubuhi nikaamuka, tunataka maziwa, hakuna maziwa, hakuna sukari, hakuna chochote. Alafu ukiwa jangwani uwezage kununua vitu vya kuweka, alafu zinaishaga haraka. Kama ni kwetu ilikuwaga hivyo, umenunua sukari kuota ukifikiria utaitumia tumia, oh yeah. Ukiweka kachai ni kama hewa imeenda yote. Ukifikiria mtakunywa mara tatu, mara mbili, swi ameenda. So hakuna kitu kwa nyumba. Nikasema hey, si jana tuliomba tukasema Roho Mtakatifu atuwekee pesa. Guess what? Nilipoenda kuangalia mahali ambapo tunaekaga pesa nikakuta 3,000. 3,000. 2004.
2005. Hiyo siku 3,000. Hey, ilikuwa pesa. Bwana asifiwe. So nikachukua zile pesa nikaenda nikafanya ka shopping. Nikakaa, nikasema tena nitamjaribu tena kwa sababu shopping silifika mahali kaenda. So nikamwambia Roho Mtakatifu. Sasa hiyo nikaita jirani. Ndio hii ushuhuda nikitoaga wajue. Hiyo 3,000 si ni watoto wangu tu wamejua. Nikaita jirani. Nikamwambia Zawadi, alikuwa wa huku Kilifi. Nikamwita Zawadi, kuja uone, tuombe na ili uone kile Bwana atatufanyia asubuhi. Kwa sababu gani? Nimesha test mara moja. Nimejua kweli huyu Roho anafanyaga. So asubuhi nikamuita, tukamuita usiku. Tukaomba. Nikamwambia nataka Mungu hii mkebe yetu ya sukari asubuhi tukute amejaza sukari. Zawadi akacheka. Akaniambia unajua naongea hiyo Kiswahili ya Mombasani. Akaniambia ina maana Mary, Mungu anaweza weka sukari hapa. Nikamwambia ina maana ataweka. So tukaomba. Asubuhi nilikuta mkebe imejaa sukari. Nikalia. Sikulia kwa kufurahia. Nikaangalia upumbavu wangu. Nikasema ole wangu ningeweka ndoo. Ningeweka ndoo. Ndio asubuhi hiyo sukari nikute ni mingi, at least kunywa kunywa. Juu mashida ni nyingi. Bwana asifiwe. Hiyo sukari tukakunywa ikaisha. By that time inaisha, Pastor Munene naye akakuwa amekuja. Na saa hiyo amekopa nauli. After a long time akuja aone jamii, akakuja. So nilikuwa na 10 shillings kwa nyumba. Nikamwangalia, nikaangalia kiatu yake. Alafu nilikuwa na 70 bob na ilikuwa ya tithe. So shetani alikuwa ananiambia, chukua hiyo tithe tu utumie. Ukishatumia utapata ingine. Utapata ingine wapi? Na vile maisha iko. So nikakataa. Nikaangalia kiatu ya mzee nikasema afadhali viatu zetu unapanguzaga tu hivi na kakitambaa ina shine. Na hiyo viatu, zingine zimeangalia juu zimeraruka. Hakuna hata pesa ya kushona. So nikachukua ile shilingi 10. Nikamwambia mchungaji, pastor, chukua hii pesa uende utengeneze, upakiwe rangi kiatu. Alafu tukutane kwa daraja twende church. Akaenda akapiga kiatu rangi. By the time anapiga kiatu rangi, pole kidogo. Akipiga kiatu rangi, sisi na watoto tukatoka. Tunaenda mguu, hakuna fare kutoka kwetu PGH mpaka Nakuru town. Sasa tunaenda mguu. Upepo ingine kama ingine ilikuja hapa inazunguka hivi. Inaitagwa upepo wa kisulisuli. Kwetu inaitagwa ngoma siaka. Shetani za wanawake. Huku sijui mnahitaji. Ako kwa upepo kakazunguka hivi. Kakazunguka kakazunguka. Nikashika watoto wangu sasa naona tutafumaniwa na haka kwa upepo na uchafu na nini na tunaenda church. Kakakuja kakafika mahali pale. Kakaangusha pesa pap. Na kakaisha. Bwana asifiwe. Kalipoisha watoto wangu nikaona pesa. Watoto wakaniambia, mami, hiyo ni pesa imeanguka. Nikamwambia yeye, nikaenda nikachukua hiyo pesa. Niliposhika hivi ilikuwa hizo noti hizo za zamani za 500 zilikuwa za 3000. 555 za 3,000 na 250. Nikashika hivi, hizo pesa ziliacha rangi kwa mikono. So zilikuwa zimetoka kwa kiganda cha mbinguni, haikuwa imeguzwa na mtu mwingine. Ukishika hivi nalia para para para, kwa sababu ni mpya, inaacha mpaka rangi. Nikashukuru hapo, tukaenda church. Tulipoenda church, after church nimetoa mpaka tithe. Nimetoka sasa mabega ikiwa juu. Tukaingia supermarket. Nikaambia watoto wangu shika trolley, sukuma. Hatukuwahi kuwa tumesukuma trolley. Tukasukuma trolley, yani tunajienjoy huko. Tunachukua tomato paste, tunachukua vitu ambazo hatuonagi. Tukaweka hapo, tukasema Mungu anatupeleka shopping. Bwana asifiwe. Ni vizuri huyu Roho Mtakatifu mfanyishe kazi. Ni wewe umemnyima kazi kwa maisha yako. Na tangu siku hiyo Nikajiambia mimi, Mary, kusumbuliwa na pesa hapana, bora niko na Roho Mtakatifu. Yeye ni msaidizi, anajua vile vitu ambavyo tunahitaji. So ndio maana nimekuja kukuuliza, whose spirit do you carry? Inawezekana hizo vitu zinakusumbua. Inawezekana hizo vitu ambazo umekosa ziko, lakini ni vile hujajishikamanisha na msaidizi. Anasifiwe. Saa hii mimi nikikuta pale unang'ang'ana na gunia ya 100 kuinua na nipite ukose kuniambia pastor, si unisaidie, mimi sitakaribia. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu wako. Usipomhusisha, he is a gentleman, haingiliagi maisha ya mtu. So usipomhusisha kwa maisha yako, yeye atakuaga tu. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu ambao Musa aligawa roho yake kwao walikuwa na the same measure ambao yeye alikuwa anabeba. So wangefanya vitu kama Musa. Bwana asifiwe. Wangeangusha kijiti na kikue nyoka. Lakini baada ya kujazwa huyo roho waliprophesy. Ukisoma hiyo Numbers 11 utakuta ya kwamba hawakuprophesy tena. Kwani huyo roho alienda wapi? Bwana asifiwe. Huyu roho akaingia Daudi, akaua dubu, akaona hena inaenda sawa, akaua simba, akajua sasa kuna jitu ambalo linadhihaki Mungu wa Israeli. Na hivyo ndivyo kuko saa hii. Kuna jitu ambalo linajiita madawa ya kulevya, linasimamana na watoto wetu, linasimamana na waume wetu, linadhihaki maisha yetu, lakini bado tuko tunakaa tunajiangalilia, na tuko na Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutusaidia. Tumkaribishe, tumwambie njoo utusaidie kupigana na huyu roho. Bwana asifiwe. Lakini tunaangalia tu. Niwaambia kwenu kukosa, kwetu ukikuja utahurumia wanaume. Enda Murang'a, hakuna nasari. Ati hakuna nursery school. Watu huko hawazai, wanaume waliisha kwa sababu ya pombe, wameisha. Wamama ukikutana na tushosho huko, tumekunywa tumekauka kwa barabara, pombe, na tunajiangalilia. Moyo wa Bwana uko nje kwa kizazi, na sisi tuko na ni sisi tunastahili kumsaidia. Nilisema Mungu ni roho, hawezi kuja ati tumuone amekuja asubuhi moja ameingia na gari hapa, tuambiwe na Reverend Mathia, sasa simameni, Mungu amekuja. Hapana, Mungu ni sisi tunampea mwili aweze kutufikia, na hata kama tunampea mwili tunakuta ya kwamba bado hatutaki kumkaribisha na ili aweze kufanya makusudi. So kizazi kinapotea na tuko. Huyo roho ambaye ulipokea wakati uliokoka umemfanyisha kazi gani? Ni watu wangapi wanaweza simama waseme, wakati nilikuwa mgonjwa fulani alikuja akaniombea nikapona? Ukahusisha Roho Mtakatifu aingie, umbebe, umpeleke kwa hospitali, mkaangalie Pastor Kathy, umwekelee mkono. Si mkono wako unafanya kazi, ni mkono wa Roho Mtakatifu. Nilijifunza tangia zamani, nikamwambia Bwana, kama unataka kuguza mtu, nimekupea mikono yangu uwe ukiguza mtu, nimekupea mdomo utumie ufikie watu, kwa sababu wewe ni roho, nimekupa mwili. So hata nikiguza huwa naamini si mimi naguza, ni Bwana, na kupitia roho wake huwa anaguza watu wake. Siku moja nimetoka nimeenda kuhubiri mahali Barnabas kwetu, na nikiwa nahubiri nikahubiri moyo wa Mungu na nikaita otako. Kumbe wale ambao walitokea Kulikuwa na mtu ambaye haoni na sikujua. Na kwa sababu nimeruhusu Roho Mtakatifu atumie mikono yangu, so nikiwa naombea watu nikawekelea ule mtu mkono bila kujua. Nilipomwekelea mkono akafunguka macho. So akiwa hapo akaanza kelele. So ako huko mwisho, mimi naona wanasumbuana na ushers. Nikafikiria ni wale watu wakiwekelewa mikono roho wanakuwa na roho tofauti inaanza kusumbua. So wakasumbuana, mimi nikaendelea kumaliza kuomba na nikahubiri na nikaenda kwetu. Baadaye mtumishi wa hiyo nyumba, kwa sababu hakuwa, ni kama vile Reverend ako nje, ameniacha hapa. Baadaye huyo mtumishi akakuja kwetu kuhubiri, akaambia kanisa, nilisema sitapigia Pastor Mary simu akiwa peke yake. Nimekuja kusema ya kwamba wakati alikuwa kwetu kuhubiri, kuna mtu amekuwa hajaona for 28 years. Alipomwekelea mkono ameona. Kwa nini? Kwa sababu sijaruhusu mikono yangu kuwa yangu. Nilimpatia Bwana afanye nayo vile anavyotaka. Bwana asifiwe. Siku moja Elisha anafuatana na Elija. Anaulizwa na Elija, unatakaje? Si urudi? Akasema sirudi, nataka double portion ya hizo nguvu ambazo unatembea nazo. It was not an easy task. Lakini Elija akamwambia, wakati utaona nikipaa, kwa sababu hata manabii, wana wa manabii walikuwa wanaambia Elisha, sasa unafuatana na huyu mtu, unajua siku moja ataondolewa, ataenda. Anawaambia najua. So akafuatana na yeye, na wakati alikuwa anafuatana na yeye, siku moja Elisha akamwambia, kama unataka nguvu hizi ambazo niko nazo, ukae macho ya kwamba nikiondolewa, nikichukuliwa, nikipaa, ukiona na macho, nitakuachia hizo nguvu. Elisha akakaa macho. Mzee akienda choo anafuatana na yeye, akienda wapi anafuatana na yeye, na ili asije akamisi hizi nguvu azikose. So siku moja Mungu ametuma chariots za moto zikuje na ili ziweze kubeba Elija. Maandiko inasema ya kwamba Elisha akawitness na macho yake, na wakati Elija aliona ya kwamba Elisha ameona vile kumeenda, akachukua ile koti yake ambayo ilikuwa imebeba manto akamtupia. Alipomtupia hizo nguvu zikashuka. Maandiko yanasema wakati alipoenda akapaa, akaenda kabisa hiyo koti. That same day Elisha anachukua hiyo koti, anagonga Yordani, inafunguka. Hizo nguvu Elisha anaenda nazo, anakuta mama hana mtoto, anamtabiria, anapata mtoto, na huyo mtoto akarudi akafa. Hizo nguvu hizo hizo alizopokea kwa Elisha akazitumia, akafufua yule mtoto. Hizo nguvu Elisha anakuta mwanamke alikuwa ameremewa na madeni. Huyu mama anamkujia, anamwambia enda nyumbani, chukua hiyo mafuta kidogo uko nayo, enda umimine kwa mitungi, omba mitungi kwa majirani. Ukimimina hayo mafuta, enda uuze. Hizo nguvu hazikuzipoteza. Wapi zile nguvu ulipokea wakati ulipookoka ukamiminiwa Roho Mtakatifu? Unafanyaje na hizo nguvu? Bwana asifiwe. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu zilipomiminwa kwa Joshua kutokana na Musa, unasikia vitu zenye Joshua alifanya. Hizo nguvu zikaangusha kuta za Yeriko. Hizo nguvu zinafanya kuwe na barabara nchi kavu Yordani. Nguvu zako unafanyaje nazo? Whose spirit do you carry? Kwa sababu kama umebeba Roho Mtakatifu atakufanya ufanye vitu extraordinary. Juzi nilisema Nikaambia Pastor Kathy, tukisheashea hapo tukikula, nikamwambia nimejifunza kuchukua Yesu na roho wake kama mtu. Siku moja niko peke yangu kwa nyumba, nikatandika kitanda changu vizuri. Nilikuwa nasikia upweke fulani katika maisha yangu. Nikaambia Roho Mtakatifu, nataka kulala na usiku Yesu ukuje tulale na wewe. So nikaenda nikatandika kitanda vizuri vizuri, tumashuka hata kama hatukuwa tule tuzuri, nikatufua. Yesu asikuja kupata hiyo harufu mbaya kwa kitanda. Nikatandika vizuri, alafu nikalala huko mwisho kwa ukuta, nikamwachia nafasi, nikamwambia ukikuja ulale hapa. Usiku saa 8 hey, nikasikia blanketi imeinuliwa, kuna mtu anaingia kwa kitanda. Nikasikia huo uwepo sitaweza kustahimili. Nikamwambia Yesu, nimeamini unaweza kuja, rudi kwako ukalale huko, acha mimi nilale hapa peke yangu. Jaribu leo ukienda home hii wiki, jaribu ujue huo roho ambao uko nao kama ni wa kweli, kama ni wa Mungu, kwa sababu kama ni wa Mungu atafanya. Siku ingine nimeenda juzi tu kuomba, nikaacha Pastor Munene hapo na watoto, nikasikia nasikia kuomba, nikaingia bedroom nikapiga magoti. Kupiga magoti kitanda yangu kwa sababu ni kubwa, nasema hii kwa utukufu wa Bwana, so iko huko mpaka tuseme somewhere hapa karum kangu ni kadogo ka bedroom, so hapa kamwanya kakupiga magoti, ukipiga magoti hivi unakanyagaga ka wardrobe, so na niko mwisho huu. So Yesu akajua nikikuja nikae hapa utatoroka, hakuna kwa kutorokea, kwa sababu mlango iko pande hiyo na mimi niko pande. Yesu akakuja akabroke hapa. So nimeomba na ndimi, nikaomba ndimi za Kimasai na sijaiongea Kimasai. So katika roho nikafurahia, nikaingia sana, nikasikia hey, kuna kitu hapa. So nilipoamuka akaniambia usijaribu kutoroka, niko hapa. Sasa singetoroka kwa sababu ni njia ya mlango. Nikakaa hapo, nikapachikwa mipachiko yenye Mungu alikuwa anataka. Akaniambia mambo kadhaa. Bwana asifiwe. Jaribu hata wewe ukienda home. I have a friend of mine, ni mtumishi wa Mungu, naitwa Prophetess Grace. Tukaenda juzi kuhubiri mahali ambapo mimi nilizaliwa kiroho kwa mama yangu. Kwenda hapo nikamkuta huyo mtumishi, sikumwachaga nikitoka. Nikamuuliza, hey, after sasa tumehubiri tumezoeana kidogo na yeye. Nikamuuliza, hey, na uko na nywele nzuri, ako na nywele kama hizi, nywele smart, refu. Nikamwambia una maintain hizi nywele aje? Akaniambia hata si shughulikagi nayo, hata si ni kuosha tu na kupaka mafuta. Kama sasa hata uendagi blow dry, akaniambia hata blow dry sijui. Nywele smart nani? Nikamwambia na how comes ulipata hii nywele? Akaniambia nilikuwaga na nywele ile kama unajua tule tu nywele tumakonge ule tubaya, kama ni kama ulipuliziwa vumbi. Naambia tunaambiagwa, sijui kama ni ukweli na hakuna ukweli hapo. Ati Mungu alikuwa anaambia mtu enda store uchukue kitu, ati unakuta mtu amechukua kama ni kishape amechukua tu kinono. Sasa wengine kwa sababu laini ilikuwa refu, ukiingia kwa store unakuta kuna kitu, unapata tumwili tule kidogo, kwa sababu nyama zilienda na wengine. So kuna wengine tena wakachukua nywele, wengine wakaenda wakafagia shelf hivi, wakachukua tu wakabandika kavumbi bora hapo hakuna ukweli. Bwana asifiwe. So nikamwambia ilikuwaje wewe kapata hii nywele? Akaniambia mimi nilikuwa na kanywele vumbi, lakini siku moja nikapata encounter, nikiomba Yesu akakuja kwangu, nikamuona amekaa kwa kiti na alikuwa na nywele smart. Na ninakwambia a true story, ati Yesu alikuwa na nywele smart sana. So akamwambia Yesu, akamguza hivi, Yesu akafanya hivi, akamwambia kwa nini hutaki niguza hizi nywele zako na ni nzuri? Si unipe hizi nywele. Akamwambia unataka, chukua. Tangu siku hiyo Nywele yake. So encounters ziko. Encounters ziko. Bwana asifiwe. Unajua ni kusikia tunasikiaga encounter. Kuna watu wanakutanaga na hizo vitu. So nikamwambia, oh, ole wangu. Mara zenye nimekutana na Yesu encounter, anaendaga tu hata sijamuitisha kitu. Saa hii namwambia kuja tukutane nikupore. Bwana asifiwe. So encounter ziko. Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu uko na mbingu yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So husisha Roho Mtakatifu maisha yako, uone vitu. Uone vitu. Juzi kuna mtu nimeambukiza hapa encounter. Nilikuja, nilikuwa naongea hapa lunch hour. Nikasema nikikuja nikipaka nisahau kuweka viatu kwa bag. So nimekuja Emali, kufika tu hivi nakumbuka nikiwa hapa ofisi, sikupaka viatu. Nikuja tu na masandos kwa sababu ya kuchoka kwa gari, nikavaa, nikafikiria nilipaka viatu za kuvaa. Kumbe sina. Kufika hapa nikaambia Yesu sasa shughulika. Napigia mtu hapa namwambia, nimesahau viatu. Ananiambia suitishe viatu. Tukachukuana na Pastor Kazi tunaenda kutafuta viatu. Enda uchukue viatu nitalipa. Kwenda kuchukua viatu kwa duka. Mahali tunaenda yule tunaanza kubagaini viatu kwa sababu kwetu bei hapa yenu iko juu. So kubagaini viatu tunapigia mtu aulizwe vile atauza mwenye duka kwa sababu yule alikuwa mfanyikazi. Anasema tuko, anaongea Kikamba. Nikamwambia mwambie Pastor Mary ametoka Nakuru. Anasema anampea simu, kupewa simu naambia pastor hata usilipe hiyo viatu. Unajua hiyo duka tulitoka na viatu ngapi? Encounter, na tu kutumia pesa. Encounter. Si kwa sababu ya pesa. It is not by might, but by the Spirit of God. It is not by power. Sio kwa juhudi zako ufanye kazi sana, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hebu angalia nyumba yako kwa mawazo sai. Ingia kwako sai. Hebu ingia kwako kwa nyumba. Ni nini hiyo unatakaga na hauna? Na uko na Roho Mtakatifu. Unashinda hapo ukitesa watoto wa kule sukuma kila siku. Na uko na Roho Mtakatifu. Hawawezi kula nyama. Romans inasema nitakutafutia before nitoke huku nikuwa. Leo nitakupea hiyo verse. Maandiko inasema kukula sukuma ni kupenda kwako. Tangu nijue kukula sukuma ni kupenda kwangu. So hata kukula nyama ni kupenda kwangu. Kula vizuri nani? Ishi vizuri. Ufalme ni wetu. Nini hiyo inakusumbua? Ati rent inakusumbua. And you carry God. Yaani tumefanya mpaka Mungu wetu achekelewe. Watu wenye hawajamjua Mungu wanaishi vizuri kutuliko, na tuko na roho ambaye ametoka kwa baba yetu. Bwana asifiwe. Saa hii hakuna kitu kinastahili kukusumbua. Hebu angalia Mungu. Alafu angalia Mungu wa baba yetu Mathias. Unastahili kuishi level za juu. Bwana asifiwe. Mimi naangaliaga Mungu. Nikikosa kumuelewa, nasema wacha nikuangalie kwa maisha ya mwanadamu. Na muangalie kwa maisha ya bishop wetu. Kama anaweza fanyia bishop, na mimi ni mtoto wa bishop. Na wewe je? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muko na baba ambaye ako na Mungu. Ako na roho wa kweli. So anastahili penye anakanyagia, unakanyagia hapo. Bwana asifiwe. Kama anaweza angusha, saa hii amenitolea ushuhuda ya kwamba walipoingia Morning Glory asubuhi, sijui kama amekuambia. Mtu wakati alikuwa na panga kwa Morning Glory. Akamwambia mumekuja kutusumbua mwingi. Kwa nini hamtupatii amani? Na ako na panga. Na hao wako tu na neno, hawana bunduki, hawana chochote. Wamemshughulikia, amekimbia mbio akitoka hiyo ibada. Kama shetani hawezi simama mbele za Reverend Mathias, na wewe ni mtoto wake, kwa nini usumbuke? Bwana asifiwe. Kwa nini usumbuke? Joshua hakuwa anatokewa na Mungu kama Musa, Lakini hiyo roho yenye alichukua kutoka kwa Musa alifanya vitu. Jericho inasikia kina Joshua, haijaguzwa na mtu, ni kelele tu mara saba, siku saba, na siku ya mwisho ya saba wakapiga mara saba. Yaani ukuta wenyewe unaanguka. Na maandiko huwa yanasema Joshua 6 ya kwamba Jericho was tightly shut, hungeingia. Lakini kelele ya watu wa Mungu inafanya marango na kuta za Yeriko zimwagike. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ambaye alikuwa amepokea. Wewe ulipokea roho gani wakati uliokoka? Kwa nini maisha yako iko hivyo vile iko? Kwa nini watoto wanateseka? Kwa nini wazee tunateseka? Kwa nini wazee wa mama hawakai vile tunataka? Sisi wa mama ni maua ya kurembesha nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. So tunastahili kuwa smart. Eh? Ukisikia hata utaweka tumaua tuwili, nilisahau ningeweka hata mbili. Unakaa kama maisha kazuri hivi, si ndio? Kwa nini hatukai vizuri? Kwa nini tunasumbuka? Kupata mia ni shida. Mimi nimejifunza kuongelesha kibeti yangu. Niambia wewe si wa kutembea ukavu ukavu. Beba pesa. Pata vitu vizuri. Nikitaka kitu kizuri naendaga town. Nimewaambia mara nyingi. Naguza kitu yenye nataka. Naguza hivi, narudi nyumbani, nakutana nayo. Mungu ananiletea kwa sababu nimependa. Pastor Kadhi amekaa na mimi mpaka amejua ya kwamba mimi nasemaga nataka. Si saa ya kufunga na kuomba unataka. Nasemaga nataka kwa sababu ni baba yangu. Bwana asifiwe. Whose spirit do you carry? Kama ni roho wa Mungu ni msaidizi. Juzi nimeenda church, nimeomba, nimeosha church. Nikaosha, nikaosha. Alafu kulikuwa na sherehe kwetu Sunday kwa sababu ya tulikuwa na fundraising. Sisi tukiwa na fundraising tunapikaga chakula inakuliwa church mzima. So jikoni ya church ilikuwa inakaa kitu kingine. Mama walipika na wakaenda. So Monday ni sisi tusuguane na hizo masufuria na kila kitu. So nimeosha church, nimechoka. Nikiwa hapo kwa fereji na kamua duster, nikaambia Roho Mtakatifu, si nikutume uite Mary. Mary ndio anaoshaga jikoni. Nikamwambia nitie, uende unitie Mary akuje. Saa zile namwaga tu maji hivi kwa choo. Nikasikia pastor, Bwana asifiwe. Kuangalia ni Mary. Nilicheka. Akaniambia umenichekelea. Nikamwambia sijakuchekelea. Nikasema nimetuma Roho Mtakatifu akuite jikoni na kungojea, nimechoka. Roho Mtakatifu ni msaidizi na ni wa kutumwa na anaenda. Siku moja nimekaa kwa nyumba hivi, nimemisi mama yangu ya kiroho na nilitoka huko. Sasa niko kwa Bishop Mwando. Nikaambia Roho Mtakatifu, enda usalimie mama. Mwambie nimemsalimia. Kidogo dakika 3 naona simu rrrr, angalia mama Emily. Nachukua nikamwambia mama, nimetuma Roho Mtakatifu akusalimie. Kaniambia nimesikia tu, nimekumisi. Ako ukimtuma anasikia. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe. Nataka tumwambie Bwana, nifanyie upya roho wako ndani yangu. Bwana asifiwe. Labda Roho Mtakatifu akituangalia huwa anatuhurumia kwa sababu yeye ni msaidizi, lakini tunang'ang'ana na vitu. Bwana asifiwe. Tunang'ang'ana na vitu lakini hatumhusishi maisha yetu, hatumhusishi kwa biashara zetu, hatumhusishi kwa ibada zetu, hatumhusishi kwa maombi. Labda unajaribu kuomba unachoka, ni kwa sababu haujamkaribisha. Mkaribishe Roho Mtakatifu. Akiingia ndani yako kutakuwa na wepesi wa kufanya maombi. Ukimkaribisha katika moyo wako utakuwa na wepesi kujua moyo wa Mungu hata kwa hiyo jamii. Most of the times tunaombaga amiss.
Labda wewe unaomba Mungu akupee shamba alafu akujengee. Mimi wakati niliondoa hiyo maombi ndani yangu ni zamani, kwa sababu ninajua ako na uweza wa kuniletea kifunguu. Nyumba imejengwa, shamba imenunuliwa, nyumba imejengwa, aniambie sasa chukua kifunguu enda ukaishi. Sasa naombaga Bwana niletee kifunguu. Mimi sipeagi Roho Mtakatifu kazi mingi, enda utafute shamba alafu ukipata unijengee nyumba ya rumuga. Anajua kile ninahitaji. Hata wewe anajua hiyo biashara yako ile ambayo unastahili kufanya. Labda tuseme for example unauza nguo na unastahili kuwa ukiuza matunda, hiyo ndio breakthrough yako iko. So utaishi hapo kwa nguo, hutasonga. So ukiingiana na Roho Mtakatifu utakuwa na wepesi wa kujua nastahili kwenda laini hii, breakthrough yangu inakuwaga pande hii. Nataka kwa dakika moja tumwambie Bwana, Bwana, najisalimisha kwako ya kwamba Bwana unisaidie, Roho wako aingie ndani yangu, nimhusishe katika maisha yangu, mkaribishe katika moyo wako. Mwambie Bwana, ninakukaribisha leo, na ili ukaweze kumimina Roho wako juu ya maisha yangu, na ili niwe na wepesi katika maisha, niwe na wepesi kwa kulea watoto wangu. Wewe ndio unajua watoto wangu vile wanastahili kuwa. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha. Wakati nilikaribisha Roho Mtakatifu kwa maisha yangu, vitu huwa hazinisumbui. Acha nikupee ushuhuda wa juzi nikiwa hapa, msichana wangu tukamwacha nyumbani, niko na mjukuu wa 5 years, na nikamwambia sasa tumeenda mkutano, ukae nyumbani uangalie mtoto. Lakini tulipotoka nyumbani tukakuja hapa Wednesday, Thursday, nikapigiwa simu na my daughter, akaniambia niko njiani, anakuwa anaendaga kazi, alikuwa na kazi Naivasha. Akaniambia amerudi. Nikamuuliza umerudi kwani kazi imekuwaje? Akaniambia pana, nimesikia Cynthia ni huyo my last born, ati aliacha mtoto na akaenda na hajarudi. Nikamwambia sawa, wewe enda nyumbani. Nikiwa hapa tu kwa ofisi, nikamwambia Roho Mtakatifu na kutuma msako mahali yako, enda umchukue umrudishe nyumbani. Juzi nimepiga usiku simu, wanakula sapa, huyo mchukua ananiambia tuko hapa na Wangare Cindy, anamtaa Cindy, Wangare Cindy, majina yote mbili, tuko hapa na Wangare Cindy. Nikainua mkono nikamwambia Roho Mtakatifu, asante kwa msako uliofanya, ukaenda ukamsaka mahali alikuwa ukamrejesha. Bwana, saa hii tumepiga simu tukiwa hapo ofisi, anajiandaa kwenda church. Bwana asifiwe. So Roho Mtakatifu ni hivyo nakwambia kwa urahisi. Nini huna? Unamwambia Roho Mtakatifu, tafutie kitu fulani, nahitaji kitu fulani. Mkaribishe sasa, mwambie karibu tena mahali ambapo nilikuondoa kwa maisha yangu. Fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu, ongea na Roho Mtakatifu sasa, mwambie mahali nilikuondoa kwa maisha yangu, nimekuwa na ugumu kwa sababu nilikuondoa. Nimekuwa na ugumu kwa sababu nafasi yako nilipeana kwa mahangaiko, nilipeana nafasi yako kwa complaining and murmuring, nilikuondoa na saa hii ndio maana nimeteseka hivi, ndio maana watoto wangu wameteseka, ni kwa sababu nilikuondoa kwa nafasi yako. Mwambie Bwana, sasa nataka kusikia sauti yako. Kama unasikia jirani anakusikia, enda huko nyuma, kuna nafasi, tutawanyike katika nyumba. Songa huko nyuma kama hutaki kusikika. Uongee na Bwana, uongee na Roho Mtakatifu, ongea na yeye. Yeye ndiye tuliachiwa. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana akaona ya kwamba hata tuacha kama watoto yatima, akatuachia Roho Mtakatifu. Na wakati alituachia Roho Mtakatifu, tumeendelea kuteseka kwa sababu tulimuondoa. Huwa hatumrecognize katika maisha yetu. Fungua kinywa chako, nataka kusikia sauti yako sasa.
Ukimwambia Roho Mtakatifu karibu, karibu tena, karibu, karibu, karibu katika maisha yangu, katika moyo wangu ninakukaribisha, katika usemi wangu ninakukaribisha, katika muondoko wa kila siku ninakukaribisha, katika biashara zangu ninakukaribisha Roho Mtakatifu. Mwambie karibu, mwambie karibishe, mkaribishe Roho Mtakatifu. Rekaramaраmasonda, yeye ni msaidizi, yeye ni msaidizi, yeye ndiye hujua moyo wa Mungu vile ulivyo, anajua kile ambacho ni chetu katika moyo wa Bwana. Mwambie Bwana siku ya leo, oh, nakukaribisha Roho Mtakatifu, karibu katika maisha yangu, karibu katika maisha yangu, karibu katika biashara yangu. Oh, biashara yangu inanisumbua, njoo unielekeze, njoo unisaidie, njoo unionyeshe moyo wa Mungu. Oh, kwa hii biashara niambie vile moyo wa Mungu ulivyo, niambie vile moyo wa Mungu unataka na jamii yangu. Nimeongoza hii jamii peke yangu na imeenda imeambulia patupu, biashara imeambulia patupu, badala ya kufanya faida, oh, imeleta hasara. Mwambie Bwana, oh, nakaribisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ninakukaribisha, oh, kama msaidizi katika maisha yangu, njoo uweze kunisaidia, njoo uweze kuniinulia kiwango katika jina la Yesu. Ninakuhitaji, oh, majira haya, oh, kujua moyo wa Bwana, ninakuhitaji kujua moyo wa Bwana, ninakuhitaji kujua vile ambavyo unataka, ninakuhitaji ukanifundisha kuomba maombi ya wakati katika jina la Yesu. Ninakuhitaji ukanielekeze na kunisaidia, ukanionyesha jinsi ya kufanya moyo wa Bwana. Rekaramaраmasanda raboseketeria rekaramasiantarababosaya heya rabosantaya reketeria rekaramasanda katika jina la Yesu. Omba, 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 mkaribishe Roho Mtakatifu, mwambie karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa. Zaidi nikujue, zaidi nikufahamu, zaidi nitembee na wewe, zaidi nikae na wewe, zaidi niongee wewe. Oh, niwaze wewe Roho Mtakatifu. Rekaramaраmasanda, unifanyie wepesi katika maisha haya katika jina la Yesu. Rekaramasanda, nijaze tena Bwana mahali ambapo nilipotezea Roho wako katika maisha yangu. Naomba ya kwamba uje sasa uchukue nafasi yako katika maisha yangu, chukua nafasi yako katika jamii yangu. Wazee tumwambie Bwana, oh, achukue usukani. Akichukua usukani Roho Mtakatifu, mtakuwa na wepesi wa kuelekeza jamii, mtajua moyo wa Mungu kuhusu jamii. Oh, katika jina la Yesu. Wamama tumkaribishe Roho Mtakatifu, oh, akiwa msaidizi katika maisha yetu, mambo yatakuwa rahisi. Mwambie kuja Roho Mtakatifu, njoo sasa unishike mkono, njoo sasa uingilie kati katika maisha yangu. Rekaramasanda rabosanda reketeria rekaramasiantarababosaya. Oh, nahitaji vitu zifanyike, nahitaji, oh, milima ishuke katika maisha yangu. Oh, si ni wewe peke yako unaweza kunisaidia, hakuna mlima mkubwa, oh, dhidi na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu, ingia, kaa, ingilia kati katika maisha yangu siku ya leo. Rekaramasanda rabosandaya. Oh, ninakuhitaji Bwana, ninahitaji kutokana na wewe, nahitaji ukaweze kunisaidia, nahitaji uguso wako, nahitaji uguso wako, nahitaji uguso wako. Wakati uliingia kwa maisha ya Daudi, wakati Goliathi alisimama mbele zake, hakuogopa kwa sababu ulikuwa ndani yake na ulikuwa umeshaachilia nguvu zisizo za kawaida ndani ya maisha ya Daudi katika jina la Yesu Kristo. Rekaramaраmasanta. Wakati Goliathi alisimama mbele ya Daudi, maandiko yanasema Daudi hakuogopa, hakutetemeka, oh, kwa sababu alikuwa amejazwa na nguvu za Bwana. Rekaramasanta raboseketeria. Nahitaji hizi nguvu Bwana ambazo zilikuwa na kina Joshua wakati Na kukabiliana na Jeriko, hakuogopa kwa sababu ulikuwa pamoja na yeye. Naomba siku ya leo, oh, kuna Jeriko Bwana amesimama mbele zangu, kuna kuta za Yeriko za maisha ambazo zimesimama mbele zangu na jamii yangu. Oh, ninakuamini siku ya leo ya kwamba nikipatana na wewe Roho Mtakatifu, hizo ngome, oh, hizo ngome, hizo kuta, huo ugumu wa maisha Bwana utashuka katika jina la Yesu. Ninakuhitaji Bwana. Oh, ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Ninahitaji kusaidiwa na wewe. Ninahitaji ukaingilia kati. Ninahitaji, haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi. Ni kwa sababu nilikuneglect Roho Mtakatifu. Sasa ninakukaribisha kwa maisha yangu na ili uweze kunifanyia wepesi. Rekaramasanda raboseketeria rekaramaramasia tarababosaya. Hata kwa zile vitu rahisi na nyepesi zile ambazo Bwana naweza ona kana kwamba hauhusiki, hata kwa hizo Bwana, oh, ninakuhitaji kwa sababu wewe ni msaidizi kwa malezi ya watoto. Ninakuhitaji, oh, ninakuhitaji Bwana, oh, kwa kutujengea tunakuhitaji, oh, katika biashara tunakuhitaji, tunakuhitaji katika huduma, tunakuhitaji kwa huduma ambazo umeweka ndani yetu, na ili tukaweze kujua moyo wa Bwana. Oh, tunakuhitaji, tunahitaji kusikia sauti yako ikisema njia ndiyo hii tuipitie, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kondoo wako wanaijua sauti yako. Tutaijuaje sauti yako Bwana pasipokuwa na Roho wako Mtakatifu? Oh, situjaze tena, oh, situpake tena, na ili tuweze kujua sauti yako. Sisi ni kondoo wa malisho yako Bwana. Rekarabarabasanda. Oh, tunakuhitaji Baba yangu, tunahitaji Roho wako Mtakatifu. Rekaramasanda eyarabosanta reketeria rimasiantarababosaya. Oh, tunakuhitaji, tunahitaji kusikia hiyo sauti yako nyororo na kuitambua katikati ya sauti nyingi Bwana, katikati ya sauti nyingi. Rekaramasanda rabosanteyaribasiantae. Wakati kama huu kuna sauti nyingi za kushusha mioyo. Oh Bwana, tunahitaji kujua sauti yako. Oh, tutaijuaje bila Roho wako? Tuomba siku ya leo katika jina la Yesu. Oh, guza maisha yetu. Oh, uguso wa Roho Mtakatifu unaweza leta utofauti katika maisha yetu. Wale watu ambao walipata encounters na wewe ni wale ambao waliongozwa na kuelekezwa na Roho wako. Rekarabarabasanda. Oh, tutajuaje mahali ambapo uko? Oh, kama hatuna Roho wako Mtakatifu. Rekarabasanda raboshanteya reketeria ribasiantarabosaya. Oh, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu upone. Fungua kinywa chako unapoimba wimbo huo, tunapoongozwa na waimbaji katika jina la Yesu.
Karibu, karibu Roho, karibu, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu, moyo wangu upone. Karibu, karibu Roho, karibu, wa Roho,
Ewe Bwana,
moyo wangu upone.
karibu,
Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu,
Roho, karibu, karibu, karibu Roho,
karibu Roho, karibu, moyo wangu upone.
karibu, nataka ushirika wa Roho,
Nataka ushirika wa Roho, nataka ushirika wa Roho, moyo wangu upone.
mimi karibu, karibu, karibu,
Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu,
karibu, Roho wa Bwana,
moyo wangu upone.
karibu,
Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu upone.
karibu, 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 Roho. Haleluya. Kama uko mahali pale unasikia kuna mahali katika safari hii ulipoteana na Roho Mtakatifu, kuna mambo umepitia magumu, kumbe haukujua msaidizi hayuko karibu na wewe. Maisha yamekuwa mazito, biashara haisongi, huduma haisongi, kumbe ni Roho Mtakatifu aliondoka. Ndiposa nimebeba mizigo hii nikiwa peke yangu. Kuja tuweze kuamini Mungu pamoja ya kwamba kuwe na urejesho, kuwe na urahisi, kuwe na wepesi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kuja na ukimbie. Kuja.
Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu, karibu Roho, karibu. Moyo wangu, moyo wangu upone. Nataka kujazwa nawe, nataka kutembea nawe, nataka kutembea nawe. Moyo wangu, moyo wangu upone. Karibu, karibu Roho, karibu, karibu, karibu Roho, karibu. Ninakutamani, karibu Roho, karibu, moyo wangu, moyo wangu upone. Sema karibu, karibu, ewe Roho, karibu, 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 ewe Roho, karibu. Mimi siwezi peke yangu, karibu, ewe Roho, karibu, ninakutamani, moyo wangu upone.
Karibu, karibu Roho, karibu, karibu
Karibu, Roho, karibu, karibu Roho, karibu,
Roho wa Bwana.
karibu Roho, karibu, moyo wangu upone.
Heya shamakanda ekarabarabaramasanda. Tunakukaribisha tena, fungua kinywa chako sasa, mwambie Roho Mtakatifu akaribie.
Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu,
Fungua moyo, fungulie moyo aweze akaingia. Oh, fungua, fungua moyo mchana wa leo, mwambie Roho Mtakatifu akaribie katika jina la Yesu.
karibu Roho, karibu, moyo wangu upone.
Karabarabasanda. Oh, omba, omba, mwambie sasa karibu, mwambie ni
Moyo wangu na wewe, jaza moyo wangu na wewe, nikujue zaidi Bwana. Jaza moyo wangu na wewe, jaza moyo wangu na wewe, Roho wa Bwana, jaza moyo wangu na wewe.
Haleluya. Tuongoze huu wimbo unasema ni mwema Yesu na Kikamba.
We museo Yesu, we museo, nduvwana ndwana kendo Yesu, we museo, we museo Yesu, we museo, nduvwana ndwana kendo Yesu, we museo, na we museo, Yesu, we museo, nduvwana ndwana ndwana kendo Yesu, we museo, na we museo Yesu, na we museo Yesu, nduvwana ndwana ndwana kendo Yesu, na we museo Yesu, museo Yesu, we museo, nduvwana ndwana kendo Yesu, na we museo Yesu, maunduni yote we museo, na we museo Yesu, ndwana kendo Yesu, na we museo Yesu, na we museo, nduvwana ndwana kendo Yesu, na we museo, na we museo, nduvwana Yesu, ndwana kendo Yesu, na we munene Yesu, Yesu we munene we, nduvwana ndwana netonde we munene, na we museo Yesu, na we museo, nduvwana ndwana netonde we museo, na we museo. Mwambie Bwana wewe ni mwema, we museo, netonde we museo, wikite maoseno, wikite maonene, na we museo, kendo Yesu, we museo. Watie usume watekwa na enondo wakwa, we museo Yesu, we museo. Watie usume watekwa na enondo wakwa, we museo Yesu, we museo, na we museo Yesu, we museo, na we museo thayuni Nduvwana nwana kendo Yesu.
We museo,
Yesu we museo,
we museo Yesu,
Yesu museo.
We museo, Nduvwana nwana kendo Yesu, we museo,
Matei maku ni matene na tene. Yesu we museo.
We museo
Nimekuona ukitenda mema maishani mwangu, nimekuona ukibadilisha maisha yangu.
we museo, Nwana kendo Yesu, we museo,
Wewe usiyebadilisha na chochote. Yesu we museo, Yesu we museo, wewe museo,
we museo Yesu, we museo, Nduvwana nwana kendo Yesu, we museo,
wewe museo Yesu,
we museo Yesu, we museo, Nduvwana nwana kendo Yesu, we museo,
Yesu we museo, Ndono ndinaunge wakuthaitha ndinona wakusemea ndinaunge, wewe ni wema, wewe museo,
we museo Yesu, we museo, Nduvwana nwana kendo Yesu, we museo.
wewe ni mwema, haufananishi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haulinganishi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema,
Wewe ni
wewe ni mwema,
haufananishwi, wewe ni mwema Bwana,
Baba, wewe ni mwema, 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 wewe ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana,
Baba, wewe ni mwema, umenishangaza, umeniponya, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Baba, wewe ni mwema.
wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
Tunatangaza ukuu wako siku ya leo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Kimbilie na msaada wa karibu ni wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sisi tumeona wema wako, fadhili zako we Baba, twasema asante.
Wema wako tumeona fadhili,
Tumeona
tumeona wema wako, tumeona fadhili zako we Baba, twasema asante.
sisi tumeona, mimi nimeona wema wako, nani kama wewe?
Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako we Bwana, twasema asante.
Nasema asante. Mimi nimeona You can lie. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Nani kama wewe? Wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, haufananishwi.
wewe ni mwema.
Bwana,
Nani kama wewe?
wewe ni
Nani kama wewe?
haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Kwa dakika moja nataka ufungue kinywa chako umshukuru Bwana. Naona katika roho kuna vitu ambavyo vimefanyika. Kuna watu kuanzia leo vitu vitaanza kufanyika. Kuna watu wataanza kukimbia mbio. Mahali ambapo uko saa hii utakuja kuangalia nyuma na kusema, he, kumbe nilikuwa nimezuilia kitu kizuri namna hii. Katika jina la Yesu mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante mchana wa leo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya ibada nzuri ambayo umetupatia kwenye uwepo wako. Asante kwa sababu ya kuturejeshea Roho wako Mtakatifu na ili aweze kuendelea kufanya kazi katika maisha yetu.